Hata kufanya kazi na mimi ni kazi ngumu, lazima ujipange sawasawa. Na hili nawaeleza ukweli kwa sababu na mimi ni mgumu, lakini ndugu Majaliwa ameweza. Nilipokuwa nikipewa kazi ya urais, nilisema mimi nimejipa kazi ya kutumbua majipu, kwa sababu nilijua nchi hii imefikia wapi kwenye swala la rushwa. Hakuna nchi duniani ambapo unaweza ukawa unalipa mishahara ya watu 20,000 wakati hawapo na wakati hawafanyi kazi. Ni Tanzania tu, na nafikiri tunaongoza duniani. Tulikuwa na wafanyakazi hewa 20,000 wanakula mishahara ya pesa za wanyonge wakati hawafanyi kazi na wala hawapo. Tulikuwa na wafanyakazi 14,000 ambao hawakuwa na qualification. Anajiita mtu ana degree, kumbe hata darasa la 4 hakufika na anakula mshahara. Kwa hiyo kazi anazifanya za ovyo. Anajiita injinia, kumbe sio injinia. Anajiita daktari, kumbe hata unesi hana. Wote tuliwatoa jumla 34,000. Kutumbua sio kazi rahisi. Kwa hiyo nilihitaji mtu ambaye atanisaidia kutumbua hata kwa kushika mikasi. Makusanyo ya nchi hii yalikuwa bilioni 800 kwa mwezi, wakati madeni tuliyokuwa tunadaiwa ya nje ni bilioni 950. Bado watu wanahitaji mshahara, bado ulipe madeni ya nje, bado miradi uiendeleze. Ilihitaji nguvu ya ziada. Nilihitaji mtu wa kukusanya kodi kweli kweli, na ndiyo maana sasa hivi tunakusanya kodi trilioni 1.3 kwa mwezi, na mwezi uliopita tulikusanya trilioni 1.7. Nilihitaji watu wa aina ya Majaliwa ambao wamejaliwa na Mwenyezi Mungu kufanya kazi bila woga. Ruangwa oye! Tulihitaji kutoa elimu bure kwa Watanzania wakiwepo wana Ruangwa, na nimeambiwa hapa fedha nyingi tu zimetolewa kwa ajili ya elimu bure, mabilioni ya fedha. Kila mwezi tunatoa bilioni 23.865. Bila kusimamia makusanyo tusingezipata hizo, kwa ajili ya kutoa elimu bure kwa watoto wetu kuanzia darasa la kwanza mpaka sekondari. Tulihitaji kuongeza bajeti ya maendeleo. Usipoweka bajeti ya maendeleo kwenye matumizi ya serikali, maana yake fedha zote utakazokuwa unazikusanya zitakuwa zinakwenda kuliwa. Kwa hiyo tukapandisha fedha zinazoenda kwenye miradi ya maendeleo kutoka asilimia 23 mwaka 2015 hadi asilimia 40. Na ninawashukuru sana waheshimiwa wabunge walilipitisha hili kwa nguvu zote. Fedha hizi ndizo zimeweza kuanza kutengeneza mabarabara maeneo mbalimbali. Ndio zimetengeneza virami vya hapa. Tulianza kuvitengeneza nikiwa bado waziri wa ujenzi. Mbunge wenu alikuwa kila siku ananisumbua. Nikaona ngoja tuonje hizi kilomita 5. Nazo zimejengwa vizuri. Ninashukuru nimekuja kuzifungua leo. Lakini kwa hali halisi niliyoiona kutoka Nanganga kuja mpaka hapa, idadi ya watu walivyochangamka, wanapenda maendeleo, kilimo kinavyoendelea, sioni haya kutamka hapa kwamba barabara hii itengenezwe yote iwe ya lami. Ruangwa oye! Ruangwa oye! Ninachowaomba ndugu zangu wa Ruangwa, mfanye kazi, mjipange kufanya kazi ili barabara hii iweze kuleta uchumi kwenu.
Ruangwa katika kipindi kifupi itakuwa ni eneo moja kubwa sana. Hayo madini ya graphite ambayo ameyataja hapa ni miongoni mwa madini ambayo yako kwenye grupu la almasi pamoja na graphite. Wazungu wanaita ni hydrocarbons. Madini haya yako hapa na ni nchi chache duniani zenye graphite. Ni nchi chache duniani, inawezekana zinaweza zisizidi hata nchi 5 au 6, lakini hapa Ruangwa Mungu amewajalia mnayo hayo madini. Lakini mbali ya hayo madini mnayo pia dhahabu. Mjiandae kwa utajiri ndugu zangu. Na ndiyo maana kujenga barabara hii ni muhimu, ili yale magari yatakayokuja kushughulika hapa mitambo, wawekezaji watakaokuja hapa, usafirishaji wa madini haya, barabara isije ikawa kikwazo, kwa sababu ninajua fedha zitakazokusanywa kwenye madini haya na vijana wa Ruangwa na Watanzania watakaopata ajira katika machimbo haya ni faida kwa taifa letu wote. Na ndiyo maana nazungumza ndugu zangu, wasije wakasimama wakasema nimempendelea waziri mkuu. Hata kwa waziri mkuu panahitajika barabara za lami. Ruangwa oye! Ruangwa oye! Ruangwa oye! Lakini ninafahamu changamoto ya barabara nyingi katika maeneo ya mkoa wa Lindi na mkoa wa Mtwara. Napenda nikiri, tangu tupate uhuru hatukuitendea vizuri sana mikoa hii miwili. Kukiri ni kitu kizuri. Kukiri ni heshima. Kukiri ni uungwana. Mikoa ya Ruvuma, Lindi na Mtwara, mnafahamu ninyi wenyewe sababu zipi za msingi zilizoleteleza kutokuendelea na kuwa na miundombinu. Baada ya kupata uhuru, baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliamua mikoa hii itumike kwa ajili ya ukombozi wa nchi nyingine za kusini mwa Afrika, Msumbiji, Angola na kadhalika. Kwa hiyo yalikuwa maeneo ya wapigania uhuru kufanya training Nachingwea na kadhalika. Unapochagua eneo kama training ground, kwa maaskari mnafahamu, huwezi ukapaacha wazi, adui atawashambulia. Na ndiyo maana ikawa ni vigumu hata kufikia huku, ili kaburu akivuka kule apate shida kufikia hawa wapiganaji wetu. Nia ya baba wa taifa ilikuwa nzuri. Unapokuwa na nchi jirani ambayo bado iko chini ya makuburu au inatawaliwa, usalama wako uko mashakani. Leo nchi ya Msumbiji iko huru, nchi ya Angola iko huru, nchi ya Zimbabwe iko huru, Afrika Kusini, Namibia, zote zile ziko huru. Ni kwa sababu ya juhudi kubwa zilizofanywa na baba wa taifa pamoja na wananchi wa kusini mwa Tanzania ambao walitoa maendeleo yao, walitoa nguvu zao, walitoa vyakula vyao kuwasaidia wale kwa ajili ya ukombozi wa nchi zingine. Hongereni Lindi, hongereni Mtwara, hongereni Ruvuma. Mumetoa mchango, mmetosha. Sasa ni zamu ya kuifufua maendeleo hii maeneo ya kusini. Na ndiyo maana ndugu zangu ninasema mlinichagua bure, nitatumika bure. Hii barabara tutaitengeneza, lakini nafahamu kuna changamoto ya barabara zingine pia za waheshimiwa wabunge wamezizungumza. Mpaka Liwale wanahitaji barabara na Liwale inahitaji mpaka kuunganishwa kule na Ngurukuru. Ninafahamu kwa sababu nimekuwa waziri wa ujenzi kwa miaka 17.
Waheshimiwa wabunge, naomba mniachie.